Hello, mambo vipi? Uko poa? Kama wewe ni mpya, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya Nyota Tatu ambayo inavyoposti kitu kitakuwa kinakuja kwa muda huo huo. Leo nataka nikuelekeze namna unaweza kutoa pesa katika kampuni ya OneWin. Kama umecheza umeshinda, nataka nikuelekeze namna ya kuwithdraw pesa zako na kuziwekesha kwenye akaunti yako ya M-Pesa au ya Airtel Money, mtandao wote unaotumia ukiwa Tanzania. Akaunti tunayoitumia ndio hii hapa, tunakuja hapa kwenye OneWin. Nadhani unaiona hii OneWin. Sasa tutakwenda kuifungua namna hii. Ikishafunguka namna hii itarodi. Ikisharodi kama hivi utaisubiri. Ukishaisubiri mpaka yenyewe itakavyojifungua. Ikiwa inafungua hivi, hela ambayo tuko nayo kwenye akaunti yetu ni hapa, inasoma shilingi 8,271.92 kama namna kama hii. Sasa hapa ukitaka unacheza au ukitaka unawacha. Kianzio ni shilingi 200. Sasa sisi tumekuja kuelekeza namna unavyoweza kutoa pesa katika kampuni ya OneWin. Kama hela ambayo tunayo kwa sasa ni hii hapa, au hii hapa iko huku juu. Hii ndio hela tunataka tutoe, tunataka tutoe shilingi 5,000. Sasa ukija hapo utarudi huku nyuma, utakuja upande kama huu. Kisha kuja upande kama huu, cha kuzingatia, utakuja sehemu ambaye kuna kakichwa ka mtu huku. Ukishakuja kwa hapo kwa haka, nadhani unapoona. Ukishakuja hapa utakagusa. Ukishakagusa watakuletea ukurasa kama huu. Sasa cha kuzingatia utakuja hapa, kuna sehemu mbili, kuna deposit, kuna withdraw. Sasa sisi hapa ukija sehemu kama hii hapa, unaenda kuweka hela katika kampuni ya OneWin, ila sisi tunataka tutoe pesa ambayo iko katika main wallet, ambaye ndio hii hela tunataka kutoa ndio hii hapa. Sisi tutakuja kutoa shilingi 5,000. Tukishatoa shilingi 5,000 kuna hela itabaki shilingi karibia 3,271. Sasa ikishafika namna hii, utakuja kubonyeza hapa kwenye withdraw, utakuja kubonyeza hapa, utakuja kupagusa namna hii. Ukishapagusa namna hii itakuleta sehemu kama hii. Ikishakuleta sehemu kama hii, cha kuzingatia unachagua mtandao unaoutumia, ambaye hapa kuna mtandao ya kuna Vodacom, kuna Halotel, kuna Airtel, kuna Yas ambaye ni Tigo. Sasa wewe utachagua mtandao utakao utumia wewe mwenyewe. Ukishakuja hapa, sisi tunatumia mtandao wa Voda. Tutakuja kuchagua mtandao wa Voda. Hakikisha kama wewe unatumia mtandao wote, utachagua mtandao wako unaotumia. Sisi tutakuja kugusa hapa kwenye Vodacom. Ikishakuleta hapa kwenye Vodacom, cha kuzingatia utakuja uandike jina, andika name. Hapa utakuja uandike jina ambaye linasoma katika line yako ya M-Pesa ambaye ni Emmanuel, utaandika na jina la pili Mbelele. Ukishamaliza kuandika majina yako mawili ambaye yanasoma katika line yako, utakuja hapa maandika phone number. Utagusa, hakikisha hapa uwe makini sana. Hapa uwe makini sana hapa. Majina ndo hapa tumeshaandika. Hapa uwe makini sana kwenye kuandika namba. Sasa kwenye kuandika namba usije ukaanzia na 0 au plus 255 ambaye ni kodi ya Tanzania. Utaanza kama wewe unatumia Vodacom utaanza na kuandika 7. Utakuja maana ndio maana wanakuonyesha huku chini huku kuna sema kuandika ante hii hapa, hayo uandike na namba 9 tu. Kwa hapa utakuja kuandika 07, utaandika namba tayari kutaka kutolea hela 07 67 59 24 36. Ukishakuja hapa sasa, ukishaandika namba yako Hapa tunataka tutoe hela. Hapa kianzio cha kwanza kutoa ni shilingi 1,000, ila sisi tunakuja kutoa shilingi 5,000 ambayo iko kwenye kaunti yetu, ila tukitoa 5,000 itabaki shilingi 3,000. Hapa itakuja hapa ambapo paandikwa 1,000. Hii 1,000 sio kwamba ni hela. Hii 1,000 ni kianzio wanachokuonyesha ambaye kiwango yani unachoweza kuanza kutoka, ambaye kinatoka. Kwa hiyo sasa ukitaka kutoa shilingi 500 haiwezi kutoka, ni kuanzia shilingi 1,000, ila sisi tunakuja kutoa shilingi 5,000. Tutakuja kufuta hii 1,000, tutakuja tuandike shilingi 5,000. Ukishamaliza kuandika shilingi 5,000, utakuwa huku chini kuna sehemu kuandika continue. Nadhani una huko chini, hapa chini unaona kuna sehemu imeandikwa continue hapa. Hapa imeweka mishale. Sasa ukishakuja hapa, cha kuzingatia utakuja kubonyeza continue. Ikishakuleta kwenye continue, kuna maneno watakuandikia kama haya hapa. Kuna maneno watakuambia, watakuandika verification code has been sent to your email address elofenoki@gmail.com. Sasa hapa kuna kodi nimetumiwa kutoka mtandaoni ambaye tutaziingiza ili hela iweze kutoka. Hapa ndo maana kuambia send to again. Hapo unaweza hapa kwenye send again hapa. Hapo ukisha kwenye send again hapo ukibonyeza hapo watakutumia kodi zingine. Kwa zile zingine walizo kutumia hazifanyi kazi. Kwa hiyo hakikisha ukishafikia kurasa kama guys, utatoka hapa utaenda kwenye Gmail yako kwenye simu, utakaseli namna hii, alafu utakuja kusearch utaandika Gmail. Ukishakuja huko Gmail ndio hii hapa. Tukishakuja kwenye Gmail hii hapa, tutakuja tutaigusa. Tukishaigusa hapa kuna kodi tumetumiwa hizi hapa. Hizi hapa wanasema one win operation confirmation ambayo ilikuwa saa 11 kamili. Kwa hiyo tutakuja kubonyeza hizi ambayo kodi ambayo tumetumia ndio hizi hapa. Kodi ndo hizi hapa. Kwa hiyo hapa sasa tunatakiwa tuende tukaingize hizi kodi kule ili hela iweze kutoka. Tutakase, tutakuja kupiga screenshot, tutakuja namna hivi. Tukishakuja hivi tutafanya hivi. Tutaangalia ambaye ni 93, tutaandika 93 guys, subscribe 93 91 ambaye ni 91 91 91 91 002 00 00 91, sorry, 91 002. Ukishakuja namna hii hapo utakuja kubonyeza namba inaandika withdraw, utabonyeza namna hii. Ukishakuja huku kwa maneno wamekuandikia haya hapa, nadhani unayaona haya hapo huku congratulations ambaye umefanikiwa, ama sema withdraw request successfully create, ambaye umefanikisha kutoa kiasi chako cha shilingi 5,000. Tukija huku, ukishakuja huku umeona pesa imebaki shilingi 3,000 kwenye akaunti yenu ya imebaki shilingi 3,000 wakati ilikuwa 8,000. Tukishuka baada ya dakika moja hela itaingia kwenye simu yetu ambayo tunayoitumia. Tutakuja kusubiri hela itaingia moja kwa moja. Kama wewe mtu subscribe channel yetu ya Nyota Tatu, asante sana, chao.